Siku moja mtaalamu wa saikolojia aliingia darasani na maji nusu glasi mkononi mwake. Mwanafunzi alitarajia swali la zamani la kawaida. Ilikuwa nusu tupu au nusu kamili? Lakini kwa mshangao wao aliwauliza, "Je, glasi hii ya maji ni nzito kiasi gani?" Jibu lilitolewa na mwanafunzi lilianza ons 7 hadi ons 25. Lakini profesa alijibu kuwa uzani halisi wa glasi ya maji haijalishi. Cha muhimu ni muda gani unashikilia glasi mikononi mwako. Ukishikilia glasi kwa dakika, hautahisi uzito mkubwa. Lakini ukiwa unashikilia kwa dakika 10, utahisi uzito kidogo zaidi. Kwa hivyo, ukishikilia glasi kwa siku moja, mikono yako inaweza kufanya kazi kwa maumivu. Ungekuwa na tumbo na unahisi umechoka, na matakwa yako yatakuwa ni kuacha au weka chini glasi hiyo ya maji. Lakini ni sawa na hali hiyo unapobeba mafadhaiko au maumivu. Ikiwa unafikiria juu ya mafadhaiko au maumivu kwa muda kisha uache iende, basi hakuna shida. Lakini ikiwa unafikiria juu ya mafadhaiko yote na maumivu yote, ni maisha yako kwa masaa na masaa na hata siku nzima huanza kuwa shida, na itakuwa mbaya zaidi mara tu unapolala wakati bado unashikilia maumivu na mafadhaiko. Unaona, katika maisha yako unapaswa kujifunza kuachilia mafadhaiko na maumivu yote yako, na kamwe usilale usingizi wakati unafikiria juu yao. Ikiwa unaweza kufanya kitu juu ya shida zako, basi fanya tu. Katika kesi nyingine, acha tu na fanya kazi kufikia malengo yako, au sivyo mafadhaiko yote na maumivu vitaua tu lengo lako maishani. Wewe ndiye unadhibiti maisha yako. Unaamua ni nini kinachokusumbua au kinachokuumiza. Na mapema utambue hii, mapema utaanza maisha yako na tabasamu usoni mwako kila siku. Basi acha shida ziende, acha maumivu yako, achana na mafadhaiko yako na anza kuondoka leo. Asante kwa kuangalia na ubarikiwe.